Kote nchini wanatazamiwa kupokea nyongeza ya marupurupu kutoka kwa tume ya kuajiri walimu TSC mwishoni mwa mwezi Agosti. Muungano wa walimu KNUT tawi la Mombasa umeelezea matumaini hayo baada ya kikao na katibu wa KNUT wiki 3 baada ya kuchukua hatamu za uongozi. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
Baada ya muungano wa KNUT kupata viongozi wapya, mazungumzo kati ya serikali kupitia mwajiri wao TSC na wadau katika sekta ya elimu, matumaini ya walimu kupokea nyongeza ya marupurupu yameonekana baada ya serikali kukubali kulipa nyongeza hiyo mwishoni mwa mwezi Agosti, kulingana na katibu wa KNUT tawi la Mombasa.
Tunatarajia arrears ya ile CBA, vile nilivyosikia kutoka Secretary General Brother Collins Oyuu, ni kuwa ikifika August, end of August, walimu wote ambaye hawakufaidi watapata. Kwa hivyo tunangojea, lakini dalili ni nzuri, kuna hope, tunatarajia hizo pesa zitaingia na tuna imani itaingia.
Nyongeza hiyo kati ya shilingi 8,000 na 15,000 kwa walimu wa shule za msingi, amesema itasaidia kuwapiga jeki walimu baada ya vuta nikuvute ya muda mrefu iliyosababisha hata bunge kuingilia kati ili kutuliza joto lililokuwepo kuhusu nyongeza hiyo.
Mr. Speaker, I would not want to start indulging because there are people who are already going on and we don't want Parliament to be seen that we are already preempting the results of this. But prior to that, the issues of the KNUT members, this was payable in 4 phases and they've only paid 2 phases. The third and fourth phase is yet to be paid by some of these.
All the teachers who are not members who did not benefit in the arrears, in the CBA, that is phase 3 and 4, pay them their dues in arrears, and that is something that we celebrate. So we also want to appreciate TSC for that gesture, and we want to ask them to continue working well with our union so that we move forward.
Bunge la Taifa pia limeomba kushughulikia utata wa nyongeza ya mishahara na kupandishwa vyeo kwa walimu, wakisema hali ya maisha imepanda na kuwa walimu wengi wamekosa kunufaika.
The issue of not rejecting the career progression guidelines was a court ruling. The courts actually made a proclamation that the CBA was signed prior to the issue of career progression guidelines. And Mr. Speaker, lastly, majority of the teachers in grade C25 to C5 are yet to benefit from this, Mr. Speaker.
Na pia tutamuomba Mheshimiwa Abdulswamad akienda bungeni azungumzie the new CBA ambaye tunatarajia hivi karibuni kusign, ili walimu wale walimu wa darasa ambao hawakufaidi sana kwa ile CBA iliyoisha waweze kufaidi, wapate nyongeza ambaye ni bora. Tunaelewa kuwa hali ya maisha imepanda, gharama iko juu, kwa hivyo tunaomba sana serikali iangalie kuwa walimu wanapata nyongeza in the next CBA. Asante.
Katibu wa sasa Collins Oyuu amekuwa mstari wa mbele kupigania maslahi ya walimu kupitia mazungumzo na serikali baada ya kusambaratika kwa mahusiano baina ya muungano wa KNUT na serikali, hali iliyopelekea Wilson Sossion kujiuzulu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.